Unaangalia Juu Media.
Nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu kwa mkandarasi. Niseme leo tumekuja hapa kuangalia hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa uwanja huu. Kama mnavyotambua, lengo letu ni sherehe za Mapinduzi mapema mwakani Januari 12 zifanyike hapa katika uwanja huu. Sasa kwa sababu muda uliobaki ni mfupi, ni kama mwezi mmoja tu, nikaona nije niangalie mimi mwenyewe nione wapi tumefikia na kama azma yetu hiyo itafikiwa. Kwa bahati nzuri tumejionea wenyewe, hali imekwenda vizuri, na kwa mujibu wa mkandarasi ni kwamba mwezi mmoja uliobaki mpaka mwisho wa mwezi wa 12 yeye atakabidhi uwanja huu. Kwa ni jambo la faraja kubwa kwetu, na tumuombee kwamba aweze kukamilisha, maana wakati mwingine kuna changamoto za mvua, kuna changamoto za mizigo kukaa bandarini, kuchelewa kutoka, lakini ametuthibitishia kwamba ndani ya mwezi mmoja uliobaki atakuwa amemaliza na amekabidhi. Na kwa upande wa kiwango cha uwanja, mimi binafsi nimefarijika kwamba yale tuliyokubaliana ndio tunayoyaona. Kiwanja kina standard inayotakiwa na palipobaki ni padogo, na baada ya muda si mrefu tutarudi tena ili kutizama kama ile hatua ya mwezi mmoja uliobaki itafikiwa kama wanavyosema. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa madhumuni hayo, na kwa kweli tumepata faraja kubwa. Hii kazi ni kubwa, lakini wenzetu hawa wameifanya ndani ya miezi 6. Si kawaida kufanya kazi kama hii ndani ya miezi 6. Kwa hiyo niwapongeze sana na nishukuru kwa upande wa usimamizi wa serikali, wamesimamia vyema, na kwa maana hiyo tunajivunia kuwa na uwanja kama huu wa aina yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika sherehe za Mapinduzi tuwe hapa. Na kabla ya hapo kutakuwa kuna ufunguzi rasmi wa uwanja huu, basi tutapanga mambo mazuri mazuri ili watu waweze kuja kwa wingi ili kuweza kufungua rasmi uwanja wetu huu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.